Nao kina mama katika eneo la Kitale Ndogo, kaunti ya Trans Nzoia kumradhi, wanaitaka serikali kuwapa msaada wa kifedha ili kusaidia kuzibua mitaro katika eneo hilo ambalo hukabiliwa na mafuriko kila msimu wa mvua kubwa. Collins Shitiabayi alitangamana na kina mama hao na hii hapa taarifa yake.
Hili ni eneo la Kitale ndogo viungani mwa mji wa Kitale. Kila mwaka wakazi wa eneo hili hukabiliwa na mafuriko. Si kuharibu barabara tu, bali huandamana na uharibifu wa mimea, kusomba mifugo na hata nyumba.
Tunapojenga nyumba inaanguka, tunajenga choo inaanguka. Sasa tumepata wataalamu ambaye wanatusaidia, wanatufundisha. Na tena hawa mama nyuma yangu ambaye mnawaona hawa ni vikundi viwili ambaye walikuja pamoja kushikana kuanza kuchimba mitaro.
Ndio tunaomba msaada kwa mtu yoyote hakuje atusaidie. Ndio maana tupeleke hii maji iende mto Zabwani. Hata tuko na chifu wetu hapa anajua shida zetu zote. Ukiangalia pale kuna choo ilijaa maji, tunaihamisha sasa, tumeipeleka mahali kwingine. Nyumba zinaanguka.
Na hapa akina mama wamejitwika jukumu la kuhakikisha wanaziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Wanafungua mikondo ya maji ili kuepuka mafuriko katika maboma yao.
Kitu kubwa ambayo kina mama watafanya sasa ni kuchimba mitaro, kwa sababu mara mingi maji yakikuja yanalala hapa, yanaingia kwa manyumba, yanasumbua watu kila, hata watoto wakitembea kwenda shule ni ngumu sana watoto kupita katikati ya mitaro mingine ambayo yamesababishwa na maji.
Na jinsi pia jamii pia wanaweza chukua nafasi ya kujitoa kwa ile athari ya mafuriko. So kwa mahali hapa tuko na vikundi viwili, kuna Fahari ya Mama, alafu kuna Inua Mama ambaye ni vikundi ya sehemu hii ambao wamejitoa.
Aidha, wanaitaka serikali na mashirika mengine kuwasaidia.
Kwa hivyo kina mama hapa wameamua kuchimba mitaro ya kuelekeza maji itoke katika maboma yao, na hiyo ni kazi kubwa ambayo kina mama wameamua kufanya. Kwa hivyo hiyo ndio mkakati kubwa ambayo kina mama wataweka kwa sasa. Ya pili itakuwa ni kupanda miti.
Wanapoendeleza jitihada zao za kuziba uharibifu wa mafuriko, wana matumaini kuwa shughuli zao zitazaa matunda.
Ndio juhudi za kina mama hao kuhakikisha kwamba wanakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika eneo lao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.